Yes, bwana, kokote ambako unapotazama, kama upo Kampala, uko Burundi, uko Rwanda, upo Kigali, South Africa, lakini pia kama uko mikoa ya Tanzania, Morogoro, Tanga, Mwanza, kokote ambako unatazama, basi tambua kwamba hii ni BONA, ni hapa panaitwa Kilingeni. Leo tuko na mkongwe mkali wa hizi kazi anaitwa Bambo bwana. Ni miaka mingi sana ujamaa amefanya ya kwake na ilienda mjini na watu walikuwa wakimtazama na walikuwa wakifurahi sana wakimuona. Mimi nimeanza kumtazama Bambo, mama yangu alikuwa tunakwenda bar anatunulia soda. Tunatazama mambo hayo kipindi hicho.
Sawa sawa.
Yes, nakumbuka nilikuwa na enjoy sana. Na ukimaliza soda basi bi mkubwa akunuli nyingine. Kwa hiyo utaendelea kuangalia ule mchezo mpaka uishe.
Lazima ule madini.
Brother, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa bwana.
Mzima.
Mzima kabisa.
Harakati zinasemaje?
Harakati kama zilivyo, miaka tulivyoacha, wazazi wamefariki, wameacha bila kutafuta uli.
Kabisa. Pole sana. Maana umeipiga da.
Asante bwana.
Yaani kama kuna feeling fulani hivi ambayo, yani kuna vitu ambavyo umevikumbuka ambavyo vilishawahi labda kutokea way back. Kwa nini umesema da?
Ni mkusanyo wa vitu vya nyuma. Unavikusanya afu na vitimba.
Kabisa.
Nasema shit. Ngoja nifikirie ajayo.
Sawa sawa.
Mimi nakumbuka nishawahi kutembea asubuhi, nimeamka nina buku. Miguu inanitembeza tu. Akili ina discuss nani nimfuate nikamkope hela kidogo.
Kabisa.
Na wageni pale nyumbani na buku asubuhi. Na wapita wanakoroma. Mimi usingizi hauji. Sasa mimi ndio engineer.
Sawa sawa.
Wakati nawaza huku natembea nikajikuta nimefika Karume. Akili ndio inafunguka. Mimi Karume na nani rafiki pale, anayejua rafiki yangu mfanya biashara nani. Kumbe miguu inanipeleka tu. Akili kasema rudi tena nyuma. Kuna jirani yako fulani ambaye unakaa pale wakati mwingine unakunywa mbili tatu.
Sawa sawa.
Kamueleze yule shida zako. Kwa nilifika pale, bwana mimi na shida 30,000, chukua hii hapa.
Yaani ulivyomuelezea tu pale pale akakupatia.
Ina maana kwamba miguu haina mpango. Akili ipo kwenye hapa kichwani mwako.
Akili. Sawa sawa. Ni mengi sana na muda mrefu ulipita, watu wakawa wanajiuliza Bambo where are you? Yani nini kimetokea baada ya The Comedy? Mbona tuoni tena kazi za Bambo? Kuna nyakati yote ngumu ambayo ulipitia wakati tumeachana na The Comedy?
Unajua wakati mwingine ukiwa umefanya sana vitu fulani hivi ukifanya, kuna muda hata shamba lile huwezi kulilima miaka yote.
Kabisa.
Kuna miaka shamba lazima lilalie ili lije liozeane matamauruku ili upate mazao.
Ndio.
Mimi nilipumzika kwa ajili ya kuedit vitu vyangu kichwani.
Sawa sawa.
Lakini mimi ni msanii tu bado pale pale, ndo kazi yangu, ndo maisha yangu. Kiukweli nakwambia, kwa sababu na ni msanii wa upande wa uchekeshaji, kwa sababu hata babangu marehemu alikuwa anaitwa Pwagu. Kutokana na kashikashi zake zile mbwe zake walikuwa wanamuita Pwagu. Ina maana kuna vitu vingi nimelisi kutoka kwake.
Sawa sawa.
Ndio maana nikiwa nyumbani pale watu wanapenda siku zote waonione tu, maana nimeruka hivi, maana nimeruka beseni mara hivi. Maana nikapiga kidogo nende, nikafanya sura ikaipinda kama gazeti fulani hivi la kudry.
Yeah.
Kwa hiyo nikajijua mimi ni msanii direct kwenye comedy.
Kabisa. Unafikiri huu upepo ambao una trend sasa hivi kwenye page mbalimbali, au kuna watu wanachukua zile video zako za zamani wanaandikia maneno juu pale, ni kwa nini unahisi una trend sasa hivi na sio hapo awali na sio kipindi labda cha The Comedy na vitu kama hizo? Kwa nini sasa hivi kuna upepo mkubwa sana ambapo unazungumziwa sana kwenye mitandao? Unahisi ni kwa nini?
Ni original wa yule mtu. Huyu mtu hajachekesha kama kufuata hela.
Okay.
Alitupa raha. Wengi kama unasema wewe ulikuwa unaenda na mama yako anakununulia soda, ukimaliza kuongezi unatulia pale. Yaani sisi tulikuwa tunakupa burudani kipindi hiko nzuri.
Kabisa.
Umenielewa? Yaani sasa hivi kuna ukilitimba kilitimba fulani fulani, lakini hamna shida.
Ukitimba gani huo? Vijana wanaenda sana mjini kupitia TikTok tu, kakaa na simu yake anakwenda town. Yule unahisi inajenga comedy au inabomoa ile Bambo?
Tofauti ukiona naye live unakuwa hana cha kukupa.
Okay.
Lakini mimi ukiniona mimi live mpera mpera ule ule kama tunashuti.
Kabisa.
Siogopagi sana. Sifanyi kazi nikafikiria neno la mbele.
Kabisa.
Sifanyi hivyo. Mimi yote yanakuja mfululizo kama kimbunga. Kwa hiyo mimi naona upepo huu unaosema wewe, watu wameangalia, wanaona kweli Bambo amefanya nini,
Kabisa.
ana yukoje katika kuchekesha, hiyo anafanya vipi. Pamoja watakwenda, lakini kumbukumbu la Torati linakuja.
Sasa.
Huwezi kujua yule aliyeanza kuandika hiyo picha akaandika pale, interneto imegomi, internet imegomo. Akachukua picha, wasanii tuko wengi, akachukua picha yangu mimi.
Kabisa.
Ina maana watu wanajua kwamba huyu Bambo bado yupo, yupo, tumpe nafasi yake na afanye vitu vyake.
Kabisa.
Yeah. Ndio maana mimi leo hii na complain vitu fulani kwa sababu ya kwamba nashindwa kuelewa tunakwamishana vipi katika maisha, nje yetu moja.
Na sisi wote tunatafuta, tuna familia zinatutegemea.
Sawa.
Kabisa. Bambo, una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Una watoto wanne. Hivi ikitokea katika utafutaji wako labda mtu akakuletea ngoro anje, yani kwamba bana, huu si ndo ugali tunatakiwa tule hapa hauli. Huyo mtu kama huyo unamchukuliaje na unamtafakari, yani unamtafsiri vipi?
Huyo ni unaweza kumuita mzee Ashanti. Ashanti asiyekuwa na roho ya huruma hata kidogo. Au Carlos, adui wa maisha.
Adui wa maisha.
Wa maisha. Kwa sababu inapokuwa wote, tunapokuwa wote kama sisi wote tuko wote, wote twende kitu kimoja.
Sawa sawa.
Lakini ukinifanyia kitu kama hiko, mimi sitaweza kukuvumilia. Siwezi.
Nini ambacho kilikujia akilini mwako wakati unatakiwa upande kwenye jukwaa, kwenye harakati za Mwenge, lakini kuna mtu anakuja ni bouncer wa msanii Diamondplatinumz anakushusha chini? Kwanza kwa haraka haraka ulifikiria kitu gani kwenye kichwa chako?
Nilifikiria kuna watu wanajaribu kuichukua sanaa, kuinunua sanaa ili wale wenye haki zao wasifanye sanaa. Na ndio maana wakati mwingine unakuta mambo mengine wenyewe mtuoni ni vitu kama hivyo ambavyo mimi nilipata picha kama hiyo.
Okay.
Wananchi wanataka mimi na Mtanga tupande, lakini mazingira yaliyowekwa, uongozi lukuki, ikasababisha kwamba sisi hatukupanda na sisi tulienda kulala.
Na lakini pesa ya show mlilipwa.
Kila mmoja ana chake.
Haikuleta matatizo sasa kwa sababu mtu ameshakulipa pesa yake na unatakiwa kuperform pale, lakini mwisho wa siku hamkuweza kupanda.
Yaani waziri mwenyewe ndiye aligombania sisi tupande.
Kuwa na
Tulienda kama wacheza show pale. Pa, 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 mpingi, pa, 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 mpingi, sha, sha. Hata yule dogo alikuwa ni papai si ya kutugeukia wala nini. Kakomaa kama roboti. Mishipa imemtoka shingo ile, imetoka mito mishipa. Ni vijana mnatumia nguvu nyingi sana. Sisi sana yetu mboli mboli, legele legele tu. Sana mdogo mdogo, mishipa ya shingo mpaka mnauana kwa nino? Wewe ukinyima mimi sipande leo, mwingine atanipa nafasi nitapanda. Wewe utajuta kwa ulichonitendea mimi.
Kuna clip yako moja niliona ulizungumza kwamba wakati Diamond anajitafuta alikuwa anakuja kwa marehemu Kanumba na wewe ulikuwa unamuona. Labda kuna lolote liliweza kutokea kipindi cha huko nyuma sisi hatukifahamu, labda wewe labda mlishawahi kufanyiana na yeye, labda ndo maana ameweka chuki hiyo na ndo maana lilitokea tukio kama lile.
Unajua wanasema akipata matako analia mbwata nini?
Maskini akipata.
Yeye kama yeye. Sio wakati tuko TZF, sisi mastaa kitambo.
Kabisa.
Kaja pale anamtafuta Kanumba. Yeye mwenyewe anajua anachokiongea mimi. Kanumba wakati ule interest ya mambo ya Bongo Flava nini, Kwa hiyo alishindwa kuongea na nini na nini na nini. Alikuja pale na bike, kachukua kwenye bajaji. Ina maana alihangaika akafika pale. Anajua kumbe kuna watu wanapambana. Na ukishakuwa katika mazingira kama yale, unakuwa pure man, yani kwamba unajua hata naye kuja shida yote utamfikiria kama ulipitia shida.
Sawa sawa.
Kama hata kuna wengine hata walipitia raha lakini wanaelewa hilo kitu. Wananchi wanataka mimi ni perform na mtanga pale. Sisi tulishindwa kuperform lakini wote tulialikwa.
Yaani ndo mimi nataka nifahamu kwamba mlishawahi kuleteana tofauti yoyote labda huko nyuma kipindi anakuja kwa marehemu Kanumba labda,
Hamna wala wasija chochote hata siku moja, shahidi wala chochote, kwanza chochote hamna.
na hamkuwahi kuzungumza naye?
Na kama
Sasa wewe unahisi ni kwamba anakuogopa ama ni nini ambacho kimesababisha mpaka yeye kukushusha wewe pale?
nafikiri uoga.
Uoga. Aliona kwamba mtamfunika au?
Nilipania sana. Yaani siku ilikuwa awile mundu awile mundu. Niliandaa vya kutosha, nilijiandaa sana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba siku ile Bambo, yani wewe ungepata nafasi ya kuperform, yeye show yake isingeweza kueleweka.
Angeingia na kichomi au mtoki, angekuwa na wasiwasi sana. Mimi ningeua.
Umeingia pale Konde Gang, umepata bahati bwana ya kuwa karibu na Harmonize, na mimi nilimsikia moja mtu anasema kwamba jamani, katika wasanii wanaoishi vizuri yule bwana anaishi vizuri. Yaani tukisema kwamba mtu ambaye anaishi kwenye kasri tunamaanisha ni kweli haya yanayosemekana.
Tena nimemkuta ndio anatoka jimo. Kifua kama tembo.
Hatari.
Yule editi ni mwili wake ule. Bonge la kono kama mguu wa nyuma wa ng'ombe. Akikutia robo utoki mpaka mafuta nazi. Kweli nakwambia. Muulize meneja atakwambia.
Akikutia roba?
Utoki mpaka mafuta nazi. Kono kono.
Mtu na nusu.
Yaani yule bwana yuko anakaa pale ametulia pale, nyumba yake kaitengeneza pale vizuri, unakaa pale unajisahau, unaweza kusema uko hoteli fulani hivi. Hapo pa kufikia tu, hapo unapofikia tu wageni tu hapo kukaa, ambapo yeye anacheza game lake. Ana nani? Ana game lake inasimama hivi, ile mashine inasimama hivi juu, iko hivi.
Inaitwaje Director PX ile? PS5 ile.
Ile inasimama hivi ile. Kwenye meza mpaka sasa mbona deki inakaa wima? Kumbe si deki ile mashine.
Ukajua deki.
Kaje deki. Pale ukitulia fresh nini fresh ni upepo unapiga mpaka kona zote, mpaka kwenye kisigino.
Yaani mpaka wewe mwenyewe ukawa utamani kuondoka yani.
Unasema ni vipi wakati vinywaji pale viko pale vimetulia vinywaji pale, tukuanzia pale kwenye shoti ile. Vinywaji vilianzia huko kwenye
Kwa yule bwana vibunda kumbe anavyo. Sio vya wasiwasi.
Anahesabu hela toka mwanzo wa ngazi ya kwanza ile mpaka ngazi ile ya 12 hajamaliza. Sio anahesabu hela moja moja, anahesabu mabundo.
Mabundo ya hela.
Mabundo ya hela mpaka moshi ule wa hela mimi ukanipiga hivi. Kwa sababu bwana mdogo huyu atanipa shilingi ngapi au nimkabe? Nikasema hii tamaa, hii tamaa huwezi kuona mbele hii. Kwa ile mimi nikapata mpunga wangu vizuri.
Kabisa. Kwa hiyo jana umeondoka na vibunda. Niliona picha zimetrend kwenye mitandao huko pale, umewekewa machupa mengi mezani, huko na mwanadada fulani vikimwana, kimwali. Kala bia mbili tu tayari kaanza kudata.
Afrika. Ti mbona mraiso? Mbona unakuwa mrahisi wewe? Tazama muone kavua wigi. Sura mpaka ngozi ya goti.
Hatari. Haya maneno unapanga tu au uaga yanatokea tu yenyewe?
Kaka mimi msanii original. Mimi sio fake, situngiwi na wala si edit.
Sio wa kuungaunga. Ukimwona Bambo anafanya vizuri, anazidi kutrend mjini, mambo yanakwenda, huyu mwanamama hapa ndiye amesimama nyuma, anasimamia michongo yote. Kwa hiyo simu zote ambazo za deals huyu ndo anapokea. Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Kazi ni nzuri, tunaona Bambo sasa hivi comeback yake imekuwa ni kubwa sana.
Yes.
Watu wanasema ni kwa ajili yako wewe, yeye mwenyewe anasema yani wewe ndo kila kitu.
Yes, ni kwa ajili yangu kwa kiasi sio kikubwa sana kwa sababu tayari alikuwa ni msanii wa zamani.
That's true.
Lakini nilimfuata kipindi fulani hapa katikati kama miezi miwili nyuma, nikamueleza hivi, unajua kwamba wewe bado ni msanii mkubwa sana. Akasema yes, naelewa sababu ni rafiki yangu pia wa kitambo. Nikamwambia basi Kwani tusikae tukafanya kazi? So nikaongea naye tukakubaliana, pia na Mtanga naye yupo, hatuko tu naye, alikuwa amesafiri kidogo lakini pia naye na manage.
Okay. Sawa sawa.
So after hapo tuka discuss namna gani ya kuanza kufanya kazi. Basi walikuwa wako mbioni kutoa wimbo wao, baada ya ule wimbo wao kutoka sasa nikamwambia unajua siku hizi dunia iko tofauti kidogo. Sio mambo tena ya CD, siku hizi ni mambo ya social media, lakini mambo ya kwenda kwenye interview.
That's true.
Kama wewe ni msanii, mtu wako wa karibu sana ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo wale hakikisha unaenda kwenye interview, mashabiki zako waone kwamba bado upo, kwa sababu still kuna watu ambao wanahitaji kuwaona lakini hawajui watawapata wapi.
That's true.
Lakini mnavyoenda kwenye interviews inakuwa ni rahisi kwenye kuendelea kurudi sokoni sasa.
Sawa sawa. Kabisa.
Yes.
Bambo anasema toka ameanza career yake ya uchekeshaji hajawahi kuwa na manager.
Yes.
Ni kweli.
Wewe ndo wa kwanza, na amekuamini nini mpaka amekuchagua wewe unahisi?
Kwanza kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu pia, alishawahi kuona kazi zangu zingine ambazo nimeshawahi kufanya. Yes.
Okay, that's true.
Yes, tofauti hata na kuwa labda kummanage na kufanyaje, anaona baadhi ya project zangu ambazo nafanya za hapa na pale. Kwa anaona kabisa kwamba naweza. Yes, ndio maana yani nilivyompelekea proposal hakukataa, akakubali kufanya kazi na mimi.
Kabisa.
Yes.
Kama meneja, mna mikakati gani sasa hivi na wasanii wako? Sababu umesema una manage Mtanga pamoja na Bambo.
Yes, pamoja na Bambo. Tuna mikakati mingine mingi, lakini pia sio hawa tu, kuna wengine ambao pia tutawashirikisha. Tunaandaa stand up comedy soon, tunatangaza. Yani nafikiri mwezi wa utaishe tutatangaza siku ya event ambapo tutafanya stand up comedy, ambapo tunabadilika sasa kutokana na soko lililopo.
Okay.
Zamani ilikuwa mambo ya CD na lakini siku hizi simu, au siku hizi unaalika watu, unafanya live, wanakuona na nini.
Okay. Sawa sawa.
Yes, na kitu kama hicho. Lakini vile vile pia kutafuta matangazo, tunaendelea kuongea na wadau hapa na pale. Nashukuru pia mwitikio ni mkubwa sana kabisa.
Kabisa. Unaitwa meneja nani?
Angela.
Meneja Angela.
Yes.
Angela, nasikia kwamba wewe ndio eti ubavu wa kaka, ubavu wa anko.
Jamani unikome. Unikome.
Eti kweli?
Hizo story tu.
Ni story.
Ni rafiki yangu, ni kakaangu, nampenda. Lakini sasa hivi kama msanii wangu, namheshimu, tunaheshimiana.
Kabisa.
Hata nafikiri jana uliona ile clip ambayo ilichezwa pale kwa Harmonize. Harmonize alinichagua mimi nicheze, lakini mimi nikasema no, huyu ni msanii wangu. Siwezi kuruhusu nikacheza naye video kama ile. Heshima inakuwepo, inatakiwa
Kabisa.
Alikataa.
iwepo. Nikakataa, ikabidi ile dada tukamuita akaja akacheza kwenye.
Bana, palikuwa panaitwa Kilingeni, nilikuwa na Bambo mkongwe wa hizi kazi tasnia, ameifanyia mengi sana na amefanya mazuri sana katika swala la uchekeshaji. Kwa hiyo kuna mengi sana amekuja nayo na anasema anakuja na comeback nzuri. Kwa hiyo kuna stand up comedy hapo, kuna ngoma zitaendelea kuliliziwa hapo. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula. Mimi nilikuwa naitwa Mswazi Mswahili, nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa, bingwa misimu yote Januari mpaka Disemba, wakuta PX Mnyama Mdudu akisaidiana na The Nas wakali wa hizi kazi. Good day.
Good days.